Kuna athari kubwa sana ambazo anazipata yule mwanamke ambaye amefanyiwa operation katika ovari zake, yaani katika zile kokwa za mayai akifanyiwa operation huwa kuna athari kubwa anazozipata. Athari mojawapo ambayo anaipata ni kutokubeba mimba, yaani anawezekano akawa na changamoto katika ubebaji wa mimba. Hii hutokea kwa sababu baadhi ya mayai huwa yanaenda kutolewa kule kwenye ovari yanapofanyiwa operation, na ndio maana inakuwepo changamoto katika kubeba mimba. Lakini sababu nyingine ambayo anafanya asibebe mimba ni ovulation kutokufanyika vizuri. Huwa akifanyiwa operation, ovulation yake huwa haifanyiki vizuri, na ndio maana anakuwepo anashindwa kubeba mimba. Lakini sababu ingine ni hedhi yake kubadilika. Kama hedhi inakuwepo inabadilika badilika, kwa hiyo ni ngumu mwanamke kubeba mimba. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umeambiwa una changamoto ya kwenye ovari, kwa hiyo jitahidi sana kutumia dawa na sio kufanyiwa operation, maana ukifanyiwa operation utapata changamoto ya kuto kubeba mimba kwa wakati. Kwa hiyo jitahidi kutumia dawa, na kama ikiwezekana unaweza kuwasiliana na mimi ili uweze kupata dawa na kuondokana na changamoto inayokusumbua. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video hii.